Mwelekeo upo. Na serikali wakati wowote inatoa mwelekeo na kila kitu serikali inapanga. Serikali usually, unajua, inapanga vitu sometimes years ahead. So hakuna, it's very rare, siwezi sema hakuna, but it's very rare kuwa kuna sehemu ambayo itakuwa imetengewa jambo fulani na huwezi kupata record. So kuna maofisi mbalimbali za serikali ambayo ukitaka kuenda kuchunguza ni lazima uende kuangalia, and that is the reason why wakati wa kwanza tulipokuwa na kipindi hichi tulizungumzia about due diligence. Due diligence ni kitu ambacho wewe ulazima ufanye kujaribu kuchunguza ile ardhi. Kama for example road reserve, ni lazima unapotaka kujenga kibanda ama biashara yako mahali fulani karibu na barabara uweze kuascertain na usatisfy yourself that hapa ninapotaka kujenga ni ardhi ambayo for example si ya serikali ama sio road reserve ambayo kesho mwisho wa siku itakuja itatumiwa, kwa sababu barabara inaweza kuwa hakuna plan ya kuijenga for example miaka 10 inayokuja, but ultimately later on kukaja na need ya kuexpand ile barabara. So hata kama kwa sasa hakuna ile plan ya kujenga barabara, it doesn't necessarily mean that wewe kama Mkenya you have a right ya occupy that road reserve. Ile road reserve ni ya serikali na huna right, na property yoyote ya serikali including road reserve, hakuna mtu anaweza kuja kuclaim kuwa mimi nimeketi hapa kuanzia mzazi wangu, kuanzia babu yangu, babu yangu amezikwa hapa hivi, kuwa yeye hawezi kupatiwa right. Hakuna. There is no one that can claim any right with respect to government property including road reserve. So kwa Wakenya ambao wanataka kufungua biashara, ni lazima wao wawe waadilifu in terms of kutaka kuchunguza pale ambapo wanataka kuestablish barabara ni panani, is it privately owned, is it property ya serikali, to avoid situation whereby once wewe umejiestablish then kesho utakuja kuvunjiwa maybe without even compensation, kwa sababu wewe in the first place kujenga pale kwako ni makosa, kwa sababu wewe umekuja umejenga katika ardhi ambayo mwanzo si yako, ambaye for example maybe ni ya serikali ama ni ya private individual. Why? Kwa sababu wewe in the first instance you did not conduct proper due diligence kuascertain ile property ni ya nani. So it is very careful because tutapata watu wengine wameinvest pesa zao nyingi, wamekuja wamejenga katika properties ambazo si zao, ambazo maybe ni za serikali, road reserve, and then mwisho wa siku then wakaja wakapata hasara. Na unajua hata utapoenda kotini kuclaim, then court, the question that it will ask you is whether the property that ulikuwa umejenga mwanzo ni yako. Unless kama ni property ni yako, then serikali pia upande wao, and it is the same thing. The way wewe huweze kuclaim right over property ambayo ni ya serikali is the same way that serikali inapotaka kuchukua property yako lazima ifuate sheria inavyotakikana, so that property rights are rights that are protected, whether hiyo property ni ya serikali ama ni ya private individual, because property hata kama serikali inataka yako kufanyia jambo lake, ni lazima i make sure that wewe umelipwa kisawasawa with proper valuations. Kama unafanya biashara, ile loss utakayosuffer as a result of ile acquisition ya serikali lazima serikali ilipe. Haitolipa ardhi peke yake, italipa with all the improvements iliyokuwa pale, na kama ni biashara unafanya italipa for all the losses that uta incur. So it is a two-way traffic. And that is it confirms the position that property rights in Kenya are protected on both sides.